Ibada inayofuata sasa ni ya kubariki maji ambayo tanyunyiziwa nyumba hii ya Mungu na sisi sote tulioko ndani. Kwa sasa inafuata ibada ya kubariki maji.
Ndugu wapendwa, tumwombe na kumsihi Mungu Baba yetu tunapotabaruku nyumba hii kwa shangwe, ili yeye apende kukibariki kiumbe hiki cha maji ambayo tutayanyunyizia iwe alama ya toba na ukumbusho wa ubatizo, na zioshwe kuta mpya na altare mpya. Na Bwana mwenyewe atusaidie kwa neema yake tubaki wasikivu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea na waaminifu katika kanisa lake. E Mungu, kwa njia yako kila kiumbe kinafikia nuru ya uzima, na unawazungushia watu wote upendo mkubwa, ili wasilelewe tu kwa tuzo lako la kibaba, bali pia kuwasafisha dhambi zao kwa umande wa mapendo na kuwarudishia siku zote kwa Kristo aliye kichwa chao. Maana kwa shauri lako la huruma ulipanga ili watu walioshuka katika kisima cha maji kama wenye dhambi, wafu pamoja na Kristo, wapande wakiwa wametakaswa, wawe viungo vyake na wawe warithi wa tuzo la milele pamoja naye. Basi e Bwana, tunakuomba ukitakatifuze kiumbe hiki kwa baraka yako, ili yatakaponyunyuziwa kwetu na kwa kuta za kanisa, yawe alama ya kiosho kile cha wokovu ambacho kwa hicho tumeoshwa katika Kristo, tukafanyika hekalu la Roho wako. Na sisi pamoja na ndugu wote tutakaoadhimisha mafumbo matakatifu katika kanisa hili, tujalie kufikia Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Inayofuata ni kunyunyizia maji altare, kuta za kanisa hili na sisi sote tuliomo humu. Wakati huo wanakwaya tunaimba wimbo.